Right, all right. Unajua we recording.
Oh yeah.
Ladies and gentlemen, welcome back to Champez Open Mic Show. Si ndo machampez kama kawa au sio?
Kama kid, kama kawa Champez in the building. Yeah.
Straight up.
Yep.
Kwanza tuko Hotel Comfy. Tunangoja chai, tunangoja chai.
Hey,
Tunangoja chai, sijui wanaweka maziwa inatoshana aje.
imeweza yani hiyo chai.
Eh?
Wamebrew na machine.
Unajua difference ya chai, unajua home watu wamezoea tu chai. Unajua kuna types of tea.
Unapika chai.
Eh? Kuna hiyo ushaanza brewed tea, kuna mixed tea, kuna African tea, kuna hii ya
Black tea.
kuwekelea nini, ya kuwekelea hii majani imewekwa ndani ya gunia.
Hii inatengenezwa kama nylon,
Hiyo sijui inaitwa nini tea, ama hiyo tu ni tea.
Hiyo black tea, kuna lemon tea.
Kuna black tea, kuna lemon,
Lemon tea, ginger tea.
yeah, lemon tea yenye haina maziwa. Kuna ginger tea, kuna dawa.
Na unajua kuna tea, kuna tea yenye ni baridi pia. Iced tea.
Ice tea. Nishaikunywa ice tea tamu tamu.
Tea. Depending on the weather.
Ice tea inauzwa hadi kwa super, kwa chupa, it's bottled ice tea.
Depending on the weather.
So watu waache kukaa kimalamala. You need to know things.
Zamani tulikuwa tunatumianga hiyo iced tea. Kwa hapo Uchumi. Mimi na best yangu Dau, Dogi G.
Dogi G ako prison.
Dogi G ako prison sasa hivi. Yeah,
We hope atatoka soon, eh?
Just hope, alikuwa na counts kibao, zingine ameweza, zingine bado.
Anaongezewa ama
No, alikuwa na some counts zake zilikuwa moja, ilikuwa kadhaa.
au zilikuwa kadhaa? So wanaenda one by one, step by step.
Step by step. And I think bado ako na miaka kama moja ama mbili. I'm not sure. Na si ubonga naye sana.
But wanaume tunapitiaga mambo,
So tulikuwa tunatumianga hiyo iced tea na Dogi.
but he shall overcome.
Ile time tulikuwa tunachana na tulikuwa tunatumia vitu kitambo ya chana season fulani ya life.
Ice tea. Ulikuwa unachana
Tulikuwa hapo Uchumi tunabai na simu.
na ulikuwa unazima hiyo nyongi
Hapana, hapana.
ile design Sifuna. Kwa Sifuna juzi, huyu Sifuna aliongea kitu nikamshuku sana.
Unajua ile
Unajua watu wachache sana wanajua hizi terms.
Sifuna ana resonate.
Sifuna pale Kakamega, sina ile vuruga imetokea, tear gas imelipuka hapo mbele. Akaanza sema, "Ah, nani huyo? Zima hiyo kitu kama bangi ya jana. Zima hiyo kitu kama nyongi."
Zima hiyo kitu kama funika na blanket.
Mpaka akasema nyongi. Ah!
Hiyo pia jana.
Nikasema, "Ai, Sifu nyongi." Watu wachache sana wanajua nyongi.
Nilimwona akisema kwa it was NTV in the morning. NTV ya watch it. Alisema ati grandmother wake alimpigia simu akamwambia, hiyo ni nini ulisema hapo hiyo mkutano ukianza.
Buda, hata mimi nilishtuka. But I think it's good to have a leader who is realistic, a leader mwenye ni mreal. Unajua watu wengine wanatuonyeshaga yani ukishafika hapo yani wewe ni mtu fulani very different from other people. And yet human beings are just human beings.
Yeah.
Unaona hata vile anavaa, Sifuna dresses very simple. Hata Babu Owino unaona dressing yao ni very normal.
Ana Simple.
Very normal, yani ka t-shirt kake tu hapo na khaki jeans.
Ana resonate vizuri na young people na urban people also. Not really young pia, lakini most urban people wana resonate vizuri.
Na Urban people, yani watu middle class, watu wanajielewa at least, eh?
Middle class, watu wanajitambua, wanajielewa.
Mtu anaangalia life in different perspectives, eh?
In different perspective, yes.
So but sasa nimesikia kuna kizungumkuti like vile naona, kulikuwa na forces mbili, kulikuwa na broad based government, wengine wanasema inaitwa bread based, wengine wanaitwa blood based, lakini ni broad based guys, it's broad based.
Yeah.
Kuna broad based government faction, alafu kuna united opposition ya kina Riggy G, Matiang'i, Kalonzo, Wamalwa, the Iron Lady Natembeya.
Natembea. Natembea.
Yeah. So sasa all of a sudden nyota imeng'aria Sifuna
And then kuna kumekuja na Linda Mwananchi.
na Babu Owino hapo kando, Linda Mwananchi.
Mimi ndio Sifuna.
Na sasa mimi ndio Sifuna ni kama imebeba mayouth karibu wote.
Hapo kuna shida.
Hakuna.
Alafu imekata pia ODM hivi katikati, ama hata imekata three quarter.
Katikati. Bro, katikati.
Ama
Usiharibu podcast, bro.
si imekata katikati. Unajua youth leader pia amebaki na watu wake. Youth leader Oburu Odinga.
Hukuona ile meme Oscar Sudi alisema? Alisema mnataka deputy na Sifuna ameenda na kila mtu.
Unataka deputy.
So
So Sifuna amekata more than katikati.
kuna many people.
Amekula bigger chunk, eh? So sasa kuna hapo sasa inasemekana, but now President William Ruto pia ako na yake, okay, ako na base yake yenye inajulikana, the Kalenjin Nation, na bado ako na sehemu za Tharaka Nithi hivi kiasi, bado unasikia huku kwa Walalo, unajua Northeastern huku kwa kina nani, kwa kina Duale.
Northeastern.
Unajua Ruto ndio president wa kwanza amefungulia wasee njia, yani mpaka wanafeel hao ni Wakenya saa hii, amewapatia ma ID. Unasikia hata Msomali tu, Msomali bora ajipate tu bahati mbaya pup ameanguka kwa boda ya Kenya hivi ndani, anapewa ID.
Na kuna ID.
Unasikia? Yaani hata kama alikuwa anachezea chezea hapo kwa boda ya Kenya na Somalia, alafu bahati mbaya ateguke anguke Kenya, ha, anapewa ID. Unaona? So wamefanya, Ruto amefanya wamefeel as part of the coast.
Coast pia kuna watu.
So Ruto pia ako na watu. So hawa watu wa opposition, ukishika United Opposition pamoja na Sifuna tuseme, wako na watu wengi realistically, ukiangalia tu vizuri wako na watu wengi kushinda the other side. But now kizungumkuti ni, do you think these people will stick together wa form one?
They come with one candidate, one deputy, wa agree ni huyu.
Wa agree ni huyu juu wasipo agree, oh,
Wasipo agree kuna kizungumkuti. Itakuwa hatari. Wasipo agree,
wasipo agree hiyo ni nini ya Ruto through pass.
hii ni through pass.
Wewe una think aje? Unaona wata agree? Because kumbuka Kalonzo kwao ameambiwa lazima wewe kwa ballot.
Umesupport baba mara tatu juu nne.
Na wewe ndio senior kwa hii group yote.
Hiyo group.
Wewe lazima ukuwe kwa ballot. Kumbuka pia Matiang'i aliacha kazi World Bank, akaambiwa you are the chosen one. So rudi nyumbani ukuwe president uokoe nchi. Unaona? Alafu sasa Riggy G anaona yeye ndiye ako na kura mingi kwa hiyo group. Sasa hii Riggy G hayuko clear, hatujui kama anaweza vie ama hawezi vie. But politics ni tricky. Sema tu Ruto aone the only way ya kusambaratisha watu, acha tuachilie Riggy G avae.
Hiyo itakuwa hatari.
Tumtolee makesi.
Hiyo sasa unajua lingine atalazimisha asimame.
Na unaona sasa hapo realistically Riggy G ndiye ako na kura mingi kushinda watu wote, kura ya Central yote.
Yeah.
Unaona? Alafu sasa Sifuna ako na vijana wote. It's either upatie Sifuna deputy ama kiumane.
Kama kiumani. Lakini na equation ile iko. Kwa hiyo nini hiyo inaitwaje? Hiyo opposition. Hiyo kina Rigathi, kina nani?
United Opposition.
United Opposition. Watatoa candidate wa kuwa president. Sana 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 ni Kalonzo.
Nani?
But now
Kalonzo, na unaona Matiang'i juzi vile ame.
no, walienda wote kumfanyia campaign, kumfanyia event, they still go around for other people. So
So candidate Kalonzo.
Kalonzo. So kwa hiyo Kalonzo akitolewa kama candidate, hawa watu wengine wote watapanga different.
Aje, hebu nichoree hiyo mpango unasema.
Ni mpango kama hii nyingine vile Mudavadi yako, kuna speaker, speaker atakuwa nani?
So haya tuseme Kalonzo ni
Speaker atakuwa Eugene Wamalwa.
speaker, kuna speaker ya Senate na kuna speaker ya National.
Mbili, kuna Eugene Wamalwa na kuna speaker nyingine watapea nani? Kuna watapata speaker, wawili watapata speaker.
Haya, tuseme Kalonzo akwe president, deputy wake
Deputy wake kama Sifuna atajoin, atakuwa deputy wake.
Sifuna. Haya, sasa Matiang'i
Matiang'i atapewa docket fulani hapo ya kwa gava kubwa nzuri kama Mudavadi, prime CS.
kama Mudavadi prime minister. Wewe unafikiria Wakisii watamfuata?
Eh?
Wakisii watamfuata sababu amepewa prime CS.
Watamfuata sababu unajua jamaa the way they campaigning wame make it clear that sisi wote tuko pamoja. But ule atachaguliwa, huyu ndio tutamsupport tupate kitu tujipa.
Ni tutajua
Of course hivyo ndio ina happen. Unaona?
So Kalonzo, alafu deputy yake Sifuna. Aya, wasipopatia Sifuna deputy?
Sifuna anaweza Sifuna anaweza kuwa
Juu hiyo mchezo hiyo mchezo ya prime CS sijui nini, sidhani kama mayouth wana wana nini.
Anaweza kuwa speaker ya Senate. Anaweza kuwa speaker Senate. Nani, Eugene akuwe speaker of National Assembly. Unaona?
Lakini hiyo mahesabu ni ngumu.
Hiyo hesabu hizo tu. Unaona?
Hiyo mahesabu ni ngumu.
Hizo hesabu tu, lakini
Na Sifuna akirudi
Ruto pia amejipanga. Ruto amejipanga.
Sifuna akirudi original ODM ajoin Ruto.
Atakuwa deputy.
But sasa wewe unaona watu wanaweza mfuata?
Watu wengi watamtoka.
Hii fan base wake.
Watamtoka.
Sababu sasa unajua Sifuna amejiweka ile Sifuna amejiweka ile design ya integrity.
Atapata wengine tu. Siasa. Integrity, yeah.
Huyu jamaa sifanyi kazi naye kwa sababu ni mcorrupt, ni mwizi, ni nini.
Akitoka hivi amejichafua.
So akisema tena arudi huko ataambiwa, ah, nyinyi wale wale.
Wale wale.
We,
Umeona hiyo story? Talking about hiyo story ya Ruto, kuna votes ya Coast, kuna votes sasa hiyo ndio huko ni Nyanza, Rift Valley and other places. Kuna mahali hapa Uganda, just across the border. Kuna very big Kalenjin community there.
Uganda. Uganda ndani.
Ndani Uganda, a very big. Maana wanaenda hiyo event yao.
Oh.
They are very many.
Nishaona wakiendaga.
They are very many.
So nani, Wakale Waganda ama Wakale wa Kenya?
Wakale Waganda. Lakini wana speak Sabaot, hiyo Sabaot hiyo Kale. Unaona? Lakini ni wengi.
So una feel ni hapo kuna kamchezo?
Si mchezo, so watavote tu, so wanavote.
No, kama ni Wakale Waganda hawezi vote Kenya.
Hawa wa boda wanakuwa na idea huko na huko.
Ah, haijawahi kuwa.
Sasa wanaingia nini?
Unaona pale kwa boda. Sema hiyo ni magendo.
Si magendo.
Ah, kimagendo ni sawa. But real, nini, kikatiba you cannot hold both IDs.
Chief wa huku anakujua.
Ni sawa, but kikatiba you cannot hold two IDs. Hata kama nyumba yako, fence yako iko hapo kwa boda hivi.
Unajua US wanaturingiana na majuu UK wapi? Ati dual citizenship. Kuna watu wana dual citizenship hapa tu kwa boda.
Hapa kwa boda.
Unaturingia nini? Nini tujaona sisi ati dual citizenship?
So unasema hao wanakula pesa ya corruption ya huko na ya huku.
Ati unajua mimi niko na dual Ati unajua mimi nakuwa na dual citizenship. Ati ni kiubabi, ubabi gani hapa tu kwa boda.
Sirare.
Ah, nini hapa Busia nini Busia na ingine inaitwa nini?
Sirare hapa watu Busia border,
Malaba.
Malaba border.
Malaba boda. Mount Elgon.
Hapo kwa border kuna kuwa na wadada.
Kari.
Hii border ya Kenya na Uganda. Good.
Eh?
Usiende hapo, usiende hapo kaa imani yako ni hafifu.
Unasema bado sijaona kitu. Unasema bado sijaona chochote kwa hii dunia.
Wanawaka hivi.
Unajua ni bishop kusema na mimi. Eh?
Na ni real.
Eh.
Kunakuwa na wadada hapo. Si unaona watu wa nini? Mtu anaendesha truck. Anaweza kuwa amefika Eldoret jua kali.
Lakini hasimami.
Unaona jua kali Eldoret? Hapo ndio penye ukifika late watu wa truck hulala hapo. Jamaa amechoka, anaendesha truck hivi akilalala, lakini lazima afike boda, alale boda.
Lazima afike boda. Na wanasemanga hivyo, lazima nifike boda.
Lazima afike boda bro.
Nasikia hiyo kitu, lazima nifike boda.
Na ukifika boda, kuvuka boda utavuka na pesa nusu, ile pesa uko na nusu nusu bro. Na nasikia wanakutreat vizuri.
Lakini naona
Ukipiganga story na watu wa truck, ma truck drivers. Wengi wao wameoa kwa boda. Ako na bibi nyumbani, na ako na bibi boda.
wao na kwenda kwa boda.
Nyumbani anawatreat vizuri, anaweka pesa, lakini wa boda pia ako na kazi yake.
Eh?
Hatari.
Hapo kwa boda.
But also the problem is pia huko kuna risk kubwa sana ya HIV.
Wewe unaona kama watu wanaogopa HIV.
Siku hizi ni kama watu waogopi HIV anymore.
Hmm?
Basi waogope Mungu basi.
Mimi naona watu wanaogopa hiyo kitu.
Watu waogope Mungu. Watu wanaogopa mimba kushinda HIV.
Mimi wanasema I don't know.
Na siku hizi ni kama hata mimba watu waogope.
Hakuna mtu anaogopa, lakini mimi nasemaga uogope usiogope. The consequences are the same.
Ikikupata imekupata. Ikikupata imekupata.
Uwe roho juu, uwe roho chini. The consequences are the same. So unaona
Mimi siogopi, ogope lakini ikikupata.
hizo stories za boda. Kuna Rafiki yangu wako nazo sana, anaitwa Nyayere Aizo,
Hizo anakuwaga wapi?
Huyu mwenye Vax.
Oh, mwenye Vax one nini?
Aizo wa Subaru.
Vax ile ilifungwa.
Fungu, huyo, Hizo story za boda mleta hapa kwa hii seat.
Wafunge waweke hapo kanisa.
Nasikia kuna hizo story. Kunazo sana.
Alikuwa anaenda kwa boda sana.
Alizunguka dunia.
Na amezungushana.
Alizunguka dunia. Sasa niachie kwa hiyo.
Wazee wa kwa boda pale wanamjua kwa majina.
So ukileta hizo.
Alafu unajua pale kwa boda nilisikia nani pia alikuwaga anafanya kazi along those areas. Ule comedian anaitwaga nani huyo comedian? Comedian amehit siku hizi, anakuja kwa stage akidance, "Go handsome, go handsome." Unamjua? Anaitwa Xavier.
Oh, yes, yes.
Arnold Xavier. Unajua Arnold Xavier? Arnold Xavier alikuwa anafanya kazi huko kwa boda. Nasikia akipiga story pale, of which hata mimi nishaona but yake alikuwa anaongelea pombe. Kwa boda pale side ya Uganda, pombe huku side ya Kenya bia ni so 2. Ukivuka hivi side ya Uganda ni 50 bob.
Utakunywa wapi?
Nakwambia ati Wakenya wanaingiaga huko wanachafua, alafu unajua wameenda na pesa ya Kenya.
Pesa ya Kenya huko ni dola.
Ah, la, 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 la. Ukiingia huko sasa mademu wote ni wako. Au wale mademu wa huko wakisikiaga tu accent ya Kenya, ai, wanaume wa Uganda wanawachwa huko, wamekuzungusha, umekuwa Russian man.
Wewe ni mzungu. Wewe ni mzungu. Accent ya Kenya wewe ni mzungu. You have an accent. Wewe ni Russian man. I come from Russia. I speak a little English.
Sasa pale Uganda ni opposite.
How old are you?
Au ndo wajui Kizungu.
Uliona hiyo script ya Russia? I come from Russia. I speak a little English. How old are you? Hivyo ndio.
Come to my house tomorrow evening.
Tomorrow?
Ama ni leo?
Tomorrow.
Enda uoge ukuje.
Tomorrow ya nini? Bro.
Peleka mtoto urudi.
Peleka mtoto. Mtoto atakaa huko. Bro, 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 bro.
Madada zetu.
I've never seen Unajua
Yeah, you know, mmetuangusha man.
I usually look for very cheap things. Eh?
You've never seen cheaper.
I've never seen cheaper things.
Kenyan ladies, you are cheap. Kenyan ladies are cheap.
Sijaona cheaper, cheap. Nimeona cheap, bro.
Oh, they are cheaper, cheapest.
Hey, bro, that is crazy, bro.
Afadhali wa Uganda.
Ah, that is crazy. That is crazy.
Afadhali wa Uganda.
That is crazy.
Huh?
Kuna kitu moja dogo. Ule dem unambeba na benji. Sawa? Unamdrop. Unamkulisha chapa. Unaget? Unamkulisha nini? Huyo dem kuna mtu anakuwa naye kwa choo.
Imagine. Like achagui.
Wewe effort yako, na hata wewe hayuko rada yako, like unamplease so much. Unaget? Not because you don't like her, because you love her, unampenda, unaget? Kuna msee yani kuna kabazeng. Unaget? Kuna kabazeng hapa kwa bush.
Noma.
Sisi kwa get, bro.
Wanasimama tu hapo. Muliro Garden.
Ah, hakuna anasema you know, you know. Hakuna hapo you know. Au kwa bush, bro.
Dem mwenyewe kwanza ndiye anamtafutaga.
Yeah.
Akishuka tu kwa Range Rover tu hivi pap, umepiga kona, ametoa simu.
Alafu unajua hiyo alafu hiyo character ndio inafanya kama demo na
Kevo, Kevo uko wapi?
Hiyo character ndio inafanya kama demo anafail. Ni ngumu sana kujua msee mwenye mtabia kitu naye. Unaona ule msee ako na effort nini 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 nini, anajaribu nini, ah, huyu yuko rada yake.
Do you think
Uko rada ya kabazeng fulani.
mademu judge mtu according to vile uko? Hivi, for example, ukikaa na hiyo Range Rover, eh? Sawa? So ulikuwa una drive, umeona dem kando ya barabara. Okay? Emotions ama unajua machali wanakuwaga watu wa kuona. Umeona umependa. Usimamishe Range Rover, mambo mrembo. Tunaweza nini nini. Alafu aingie kwa gari. You think ameingia kwa gari sababu uko na gari, sababu amefeel wewe ni tajiri unaweza mtoa block, ama amekuona vile umeongea ukambamba na anaweza kupenda for real?
Anaingia kwa gari Sababu wewe ni mtu unaweza kuwa block.
Si ati sababu anaona umempenda.
It's not about the way you talk. Hata unaweza sema kitu na sifa nini na cheka. Unaget?
Sababu ameona gari.
Ameona status.
Yeah, status.
But kuna mademu wenye ni very clever. Au ni different. Wanasema wanakuona wewe. Wanakuona wewe. Of course si lazima ukuwe umesota. Wewe ni msee kawaida tu, but wanakuona wewe kesho.
Wanakuona, wanaona future yako.
Wanaona future yako.
Actually mademu wako nayo power ya kuona.
Wako na hiyo power. Lakini si wengi sana eh.
Wanaona this a person with a future.
Lakini si wengi sana. Wengi kuna wale wajinga wenye akiona hiyo range.
Kuna tu wale wajinga.
Na unajua hata kwambia na kidogo. Na hii story
So dem hawezi ona mtu wa range aone huyu tunaweza enda naye mahali. Ni sawa uko na status lakini umemuongelesha.
wanaweza iko sawa. Iko sawa.
And why do they fall for Kevo na Brayo?
They don't fall. Ni ujinga, bro.
Mm?
Naona me have seen family from like kids from rich family. Anaambiwa mama, soma, sawa. Umalize, you get somebody responsible. Si lazima akuwe rich. Lakini dem ako huko ndani, ghetto ndani. Na msee wa mawidi, huyu msee wa weed nini, ana future, bro.
Zima hiyo kitu. Zima hiyo kitu wewe.
Yuko unaelewa, bro? Ama msee tu ako tu maybe anakubamba, unaona kama sisi, mimi high school.
Si labda amefolea pedi.
Mimi high school.
Unajua pedi yako na kitu.
Mimi high school mimi high school nilikuwa timu ya maboys, wale maboy wanajulikana julikana. Mimi na maboy wa nilikuwa na boy wangu anaitwa Leon kwa France sahii. Mimi kuja msee anaitwa Ken, tulikuwa tunakaa cool. Unaget? Lakini tulikuwa tu so mademo kwa rada yenu tu, lakini kulikuwa na maboy fulani wachoki wachoki.
Unakaa mko na class fulani
Unaget?
wanakaa mafala.
Of course mimi sikuwa mbaya shule, lakini
Actually high school inakuwaga hivyo. Wale maboy sana sana wenye hawaperform poa in class lakini wanakuwa wajanja, wanakuwa very popular kwa shule. But wale maboy wameconcentrate kwa vitabu, wana pass, wanaonekanaga ni kama fala. Okay. So most of the time hata mafunky manini nini, hawa wajanja ndo wanakuwaga considered, hao ndo mademu wanafollia. Una get? So I think hii kitu ni kitu yani ime build up from generations.
From generations, yeah. So ndio nakwambia you have to love. You have to be there for somebody, lakini don't be stupid in love. Unajua kuna kuwa bro, kuna kitu yenye iwezi. Umeona? Kuna kitu yenye iwezi. Hata kuna mademu yani ukikuwa nao ni pressure. Una get? Ni demu hawezi tulia. Umeona?
Unashinda ukiangalia kwa dirisha.
Yaani kama ni kumkata unamkata fiti, kama ni vitu za life, lakini huyu demu hawezi tulia.
Unaongea na nani? Mapepe tu, mapepe.
Mapepe, unaona? So those are the kind of ladies not to marry. We kama ni mtu wa game, kutulia tu, yani hii akae tu ametulia,
Kutulia unamaanisha nini? Like akupatie confidence.
ana maneno mingi, ana nini.
iPhone inalia.
Like, ukikuwa kwa life ya ujana, kwa life ya mtaa, kwa life ya hii life yetu tu ya mtaani, even before you get married, inakuwaga kuna mademu wenye unaweza marry, unaget? Na kuna mademu wa kudate. Kuna mademu tu, kuna mademu mnaweza date na yeye.
Waku pass time. Ukienda naye mahali ameshine.
Huyo dem tu and we've been through that.
Kila mtu anamwangalia.
And we've been through that.
Unaambiwa "Hey, Ali uko na kitu, uko na chuma."
Mimi ile time nilikuwa Clan B, unajua ile matime yetu ile kama sasa tuko kwa game. Kulikuwa na huyo demu huyo, kila mtu anamuongelea like, hey, Clan B anakuwa na nani?
Kitu.
Una get? Au and you can get her sababu wewe ni msanii ni nini, unaona? But bro, kuna mademu au wa kudate. Una get? Na kuna mademu wa kumarry. You don't marry demu wa kudate. Una get? You don't marry them. Ah, kuna mademu
Kwa sasa una determine aje huyu ni demu wa kumarry, huyu ni demu wa kudate?
dem, not really, hata si hivyo.
Vile anang'ara.
Character wise.
Character.
Na unapata most of the people wengi sana wenye wamekuwa kwa relationships. Especially sisi wasanii tumekuwa na mademu wenye wako na makeke mingi na manini. We have never end up with those ladies. Tume end up na dem mwingine ametulia tu, hana maneno mingi. Hana kama maneno mingi, dem simple. Kila msee tawa anakwambia, unakuwa na mpoa.
Sasa umesema character wa kumarry.
Siko unaelewa?
Sasa nikutajie mademu kadhaa Wenye tu wanajulikana, alafu niambie character. Unajua Akothee?
Najua Akothee.
Akothee the boss lady.
Yes.
Unajua Mjaka Mfine?
Mjaka Mfine wa majuu.
Ah ah. Mjaka Mfine huyu wako na Mokaya huko, comedian siku hizi sana. Mafurumbanya. Unamjua? Haya. Kuna nani? Tuseme tuingize hapo Vera Sidika. Okay? Vera Sidika. Haya. Kuna huyu Amber Ray.
Amber Ray, Huddah Monroe.
Tuweke Amber Ray. No, Huddah tumeweka Vera.
Oh, Hiyo timu yake, timu kubwa.
represent. Hiyo timu kubwa. Kuna Amber Ray. Okay? Tuweke Mammito. Sawa?
Mammito Superlito.
Mammito Superlito. Alafu wa mwisho tuweke nani? Wa mwisho tuweke DJ Kaz.
DJ Kaz, aha.
Unajua DJ Kaz?
Najua DJ Kaz.
Huyu msanii
Huyo ako wako na Hope Kid.
mara ni Muslim, mara ni
Wako Hope Kid, wako na Hope Kid kwa KBC, is it KBC?
Ah, wako tena na Hope Kid kwa KBC.
Eh, sure, gospel.
After amekuwa Muislamu.
Ah, DJ Kez.
Wewe unasema
DJ nani? Huyo wa DJ Mo.
Wewe unasema Tabs.
Anaitwa nani? Eh?
Tab.
Tab. Weka Tab kwa list.
So weka DJ Kez, weka DJ Tabs. Sawa. Haya. Sasa umesema kuna wife material na kuna demu wa kudate na kuna wa one night stand. Sawa? Wajua wa kudate si one night stand. Wa kudate ni at least mnakuaga na yeye.
Mimi sijasema, unajua mimi
Ah, sasa mimi ndio na classify.
Sasa mimi sijasema
Ah, sasa mimi na classify.
Either dating or marriage.
Sasa mimi na classify. Wacha tu tuende na design yangu, sawa? So kuna madem. Kuna Akothee, Amber Ray, Vera Sidika, Mafurumbanya, Mammito, DJ Kaz na Tabs.
Mafurumbanya, Mammito, Tabs, eh.
Anaitwa Tabs. Tabs kuna time alikuwaga ni nice.
Najua mambo yake.
So hawa tuanze kwa
So,
wa kudate wenye si wa kumarry. Okay, wa kudate. Unafikiria kwa madem wote wagani ni wa kudate hapa? Na feel huyu naona huyu ana qualify design ya kudate, kupiga tu sherehe na yeye nini nini. Tuanze na Akothee.
Unajua umeweka Kez hapo.
Sasa tuende, ngoja, wachana na mambo ya urafiki. Tuanze na Akothee. Date, marry or one night stand?